Nitawashughulikia. Anasema kwao, verse 8, atameza mauti. Rudia verse 8.
Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo.
Katika ulimwengu wote aibu yako inaondolewa. Tuko na hii message hapa wakati mwingine hapa ya kwamba kuondolewa hiyo aibu. Unaona eh? Kuna hii sasa kuondolewa aibu, nadhani hiyo message tulikuwa nayo hapa. Nitaisema baadaye. Lakini naongea hapa nasema akaimeza mauti. Hivyo roho ya mauti inakung'ang'ania kama ilikuwa inang'ang'ania ndugu yetu hapo Andrew, unaona? Ng'ang'ania mtoto wake, kila kitu alifanya hivi na hivi. Akasema hapana, roho ya mauti. Mtoto anapelekwa hospitali, anaongezwa damu damu damu, kumbe sio hiyo. Madaktari walishtuka sana. Karibu mtoto aondoke. Leo kwa mtoto ameanguka, mtoto ameenda. Kasema hapana, hii ni roho. Tukaomba na yeye tena, Pastor Kimuri akuja tena tukashikana na kwa ajili ya mtoto. Kasema yeye itakuwa mashetani mtatesa huyu ndugu. Mmemfuata kwa kanisa pale tena mmemfuata hivi. Tumewatambua sasa ni nyinyi. Ndipo daktari mwingine sasa akakuja akasema hii damu mliwekea mtoto ndio mbaya. Wapendwa, kuna watu wanaindo nasikia hapa, nasikia kuna vile pastor amesema kuna watu walikuwa na ushuhuda hapa. Watashuhudia baadaye. Hiyo siwezi kusema hapa. Lakini anasema hapa amemeza mauti kwa watu wake hata milele. Mauti haitaonekana kwenu. Maana ni wateule ambao wameandaliwa urojorojo na Mungu pale mbinguni. Anza kujitayarisha. Wachane vitu vyote vinavyopita hapa duniani, siku kumeenda kumeenda, ya dunia mtaacha hapo na dunia yake. Lakini kuna mambo mazuri ambayo Mungu amekuandalia. Huyu namtumikia hapa duniani anasema atakuja kufuta machozi. Imagine Mungu atakufuta machozi na wewe hauliangi. Hakuna siku umegongwa na maneno ukalia. Bwana kwaga siku hizi siku zote uko ngangari. Anasema hapa ni verse ngapi na atafanya nini? Verse 6 7 na gani hiyo?
Nasema 8.
Verse 8.
Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote.
Unaona? Afute machozi na kuondolea aibu. Kwa matusi uliotukanwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kwa ajili ya kusimamia haki, kwa ajili ya yote, ndio Bwana anakuja kufuta. Na kama kuna kitu ulilia utafutwa nini? Jasho? No, utafutwa jasho. Posa Mungu anasema hapa, wapendwa, angalia na usiye, kwa sababu nimesema uanze kulia sasa, naenda kulia wewe. Pastor alisema nikiomba nilie. Hapa na utachekelewa na mashetani mpaka dakika mwisho. Unaona? Lazima uweze kuwa mtu ambaye machua, umeelewa mambo ya rohoni, unapaswa kwa namna gani? Ama eti wewe ni pastor, unakuta eti mshirika amekuwa amefiwa, wewe ndio unaenda wa kwanza. Watu watakushangaa, wewe ndio mtu wa kufariji watu, wa kutia watu moyo, wewe ndio unalia zaidi hata kuliko wao. Eti umefiwa na mtu wako. Sasa wewe ndio unachaji, jamani, wacheni, Biblia imesema tulie na wala wanaolia. Biblia inasema wewe ni mfariji. Sema wacheni wafu wazike wafu wao. Wapenda, huyu mtu anasema mungemlilia wakati yuko hai ili Bwana akamponya. Daudi alililia mtoto apone, mtoto hakupona. Alifunga kaomba, akamlilia Mungu, naomba tu unihurumie, ni kosa langu, ponya huyu mtoto. Akaona watu wamekuja wanapita pita baada ya siku ya tatu. Akaona kwani kumetoka namna gani? Na watu wamehuzunika lakini hawasemi. Akamwambia mbona mnanificha ficha? Kwani mtoto ameenda? Akasema kama sasa alikuwa anafunga akiomba mtoto akiwa mzima, tukimwambia sasa ndio atayaniwe hivi. Sasa ndio akasema muniambie mtoto ako hai ama amekufa? Akasema ameenda. Basi kama ameenda leteni chakula. Akasema kwani wewe ndio ulikuwa unaomba akufe? Ulikuwa unaomba mtoto akufe ama namna gani? Unasema ulete chakula. Anasema hapana, nilikuwa namuomba Mungu kwa kosa langu anisamee arudishe mtoto. Kwa hivyo kama amemchukua, amesikia, amekubali yeye mtoto aende, siwezi kuwa nalia tena. Nilikuwa namlilia arudi. Sasa na wewe mtu kwa sababu eti ametiwa mapamba huku, ameharibika sura, amekuwa kitu kingine, ndio unaenda kumlilia kwa sanduku. Anasema ungemlilia akiwa hai Mungu amrudishe. Lakini kama ameshaondoka huyu mtu hata sikia, hata umtandike, kuna kitu anasikia. Hata gongo na msumari wa kichwa, hakuna kitu anasikia. Mambo ya mwilini ameshaachana nayo. Hata ukimlilia asikii. Hata mkimsifu hapa, huyu mtu alikuwa mtu mzuri, alikuwa anaombea watu wanapona, walikuwa wanafanya, asikii. Hiyo sifa za marehemu ziishe. Bwana asifiwe sana. Mtu alikuwa muovu, sasa anaanza kupakwa mafuta eti kuweza kumsifu atakutokea.
Unampokea, unampiga radi. Maana ni pepo inajibadilisha, itakuja kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea sherehe mumeandaliwa, amemeza mauti kwa ajili ya watu wake. We, takana saa 5 sasa niwe hapa. Wewe utakuwa kwa time. Nenda pale Jeremiah chapter 3 verse 21 25.
Maandiko yanasema, lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu, makundi yao ya kondoo na ng'ombe, wana wao na binti zao. Na tulale kwa aibu yetu, haya yetu na itufunike, kwa maana tumemwasi Bwana.
Jeremiah chapter 3 from verse 21.
21, samahani. Sauti inasikiwa juu ya vilele vya milima, ni kulia kwao na maombi yao wana wa Israeli, kwa kuwa wameipotosha njia yao, wamemsahau Bwana Mungu wao.
Wamepoteza potosha njia yao. Kumbe kuna njia amewekea. Watu umetoka Kakuma, kuna njia Mungu amewekea, unapaswa kwenda nayo. Watu wa kutoka Kisii, kuna njia Mungu amewekea. Wanasema watu wamepotosha njia yao. Na ndiposa unasikia kilio kinasikika, mambo fulani yameonekana. Ile njia Mungu alianzia sio anaenda naye. Verse 20, verse ngapi?
22.
22, eh?
Rudini enyi watoto waasi, mimi nitaponya maasi yenu. Tazama tumekuja kwako, maana wewe u Baba Mungu wetu. Ni kweli msaada haufai unaotazamiwa kutoka milimani, makutano yenye mshindo juu ya milima. Ni kweli wokovu wa Israeli ni katika Bwana Mungu wetu. Lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu, makundi yao ya kondoo na ng'ombe, wana wao na binti zao. Na tulale kwa aibu yetu, haya yetu na itufunike, kwa maana tumemwasi Bwana Mungu wetu, sisi na baba zetu, tangu ujana wetu hata leo, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu.
Hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu. Wapendwa, kuna kuitii sauti ya Mungu. Wana kama hauijui, inabidi uunganishwe naye ukapate kuelewa na kuitambua na kuijua sauti ya Mungu inasema nini. Vitu vingi vimetulalia, kumbe hatukutafuta sauti. Mambo ya baba zetu yametutesa. Kitu cha aibu kilichofanya na wao bado kinatudai na sisi, kwa sababu tulikataa kuisikia sauti ya Bwana Mungu wetu. Baba zetu walikataa, wakaendea miungu yao. Na Mungu anasema na sasa na nyinyi rudini kwa Mungu wenu, mtoe sauti zote za mababu na wazazi na ukoo, mubaki na sauti ya Mungu. Tulisoma pale Deuteronomy, Mungu alipoumba dunia aliwabagua wanadamu, na Yakobo ndio kura yake. Aliwabagua watu akawatenga. Kuna watu wa Mungu duniani na kuna watu wameamua wao wafanye mambo ya duniani, washirikiane na dunia na wakajitenga na mambo ya Mungu. Ndiye anasema hapa tumrudie Bwana Mungu wetu, huyu Mungu wa ukweli, kwa sababu hawakusikia sauti, wasema tulale kwa aibu yetu. Unalala kwa aibu kwa sababu walikataa sauti ya Bwana na mambo ya baba zako na wazazi wako, mambo waliofanyiana mpaka yakawapeleka makaburini, hakuna mtu amesimama kuweza kuyaondoa. Ni sherehe tu, tukutane sherehe tufanye vitu fulani, tukutane sijui makumbusho. Wameacha makumbusho, wameanza vitu vingine tena, gathering zao wanakutana na ile mambo bado haijaondolewa. Ndio anaanza kuinua mmoja, anasema fulani tutamfanyia. Sasa amekutana katika sherehe, huyu amekuja na gari hii, huyu amekuja na pikipiki, yule amekuja na kisululu. Wanasema oh, kumbe huyu ameendelea kuliko fulani, hii gari ameitoa wapi? Unaona, na ni watu wa familia moja. Kilichokula wazazi sasa kinaingia kwa watoto, maana mwenye ameinuliwa hakushughulikia kitu hicho. Wamna, kuna vitu vingine utaenda kudaiwa mbinguni. Nilikufanya kuwa mtumishi, nilikuita kwa jina lako na nikakufanya hii na hii, lakini sijaona hata mtu wa kwenu hata mmoja anayenikiri jina langu. Anasema tajiri alienda kulilia kaburini jahanamu, akiambia Lazaro, akiambia Ibrahimu, tuma Lazaro arudi kwetu. Wapenda, kuna mtu mmoja wa kwenu ambao ulimuhubiria akabadilika, akamjua Mungu wa kweli, ama ni wewe tu? Wewe ndio unaelekea njia ya mbinguni, hao wengine wote afadhali uwaeleze wafanye uamuzi wao. Wapenda, hata mimi sikujua, ilikuwa very hard kwa watu kueleza ukweli, lakini nikawa nachukua mtu kuja tuende Nairobi, tutapata kibarua. Kukuja hapa nasikia leo tumeenda kanisani, kesho ameenda, mtu anasikia kia amebadilika. Sasa mtu amefungwa saa hizi, brother yangu ako na kanisa pale na 16 years kwa injili. Sister yangu atakuja pili, atakuja kesho. Na sasa ameanzia pale na yeye, sasa yuko almost 3 ama 4 years saizi. Anaendelea na kanisa huko. Tunaongea vinalofanyika wapendwa, wakati watu wamejua ile kweli na yule Mungu unatumika naye.
Kote, si nani, si mama, si nani, kote. Mimi nikafanya deliverance kali ya kukomboa watu. Nilianza na brother yangu mwenye kwa hapa chini kwanza. Piga vitu zote, alikuwa mkora wa kora Mombasa. Unaona? Wa kuchukua visu na kunyang'anya watu vitu. Lakini yote akaweka ultimatum yako Mombasa, ndiye akahamia nyumbani. Ndio tukampata, akamchukua tukamleta huko. Ndio Mungu akaja akambadilisha. Alikuwa na hepa hepa anavuta sigara. Tukaenda naye kanisani siku moja. Akaona zile kazi ilitendeka. Aliona mwendo wazimu akikuja, ukimwombea na yeye anakuombea. Ukimwekea mkono na mwendo wazimu na yeye anakuwekea mkono. Tukakamata migoto tukaua. Akaona mtu akawa mzima. Jioni akarudi akaja kushuhudia. Akaja na bwanake. Akasema mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi na Mungu ameniponya, hiyo hali ya sigara imeenda na mama akapona toka siku hiyo. Tulipofika kwa nyumba, jamaa akasema sigara ndio hii na kibiriti ndio hii. Huyo anawasha stovu tunapikiwa na mambo hiyo nimeachana naye. Mpaka sasa ni Apostle Elias ako pale chini na yeye mziki tulikuwa pale na juzi na nilikuwa hapo. Tulikuwa na ndugu yetu Alex. Tunaongea kuna vitu vinavyotendeka ndugu yako wewe, ndugu wa kuzaliwa ama mzazi wako. Wewe uko hapo unasema Yesu ni Bwana, unajua Mungu wa kweli, lakini baba yako bado ako SDA. Unaona? Bado ako kwa msambwa. Wapendwa, kama utaeleza ukweli wa kuwatoa katika hapo, wapendwa, hapo walimezwa. Anasema watu wako mashimoni, ndugu zako bado wako mashimoni. Walikuwa wanaongea habari za jana, wametiwa huko kwenye mila zao, mila zimewakalia, adui aliwakalia ndani. Nayo anasema hapana, hawa watu ni wakatili, hawa watu ni hivi. Tulisoma jana walikuwa hapa katika Ezekiel chapter 2 from verse 6. Ninakutuma kwa nyumba ya kuasi na wananiasi sana, ingawaje michongoma na miiba zinaandamana na wewe, watakutukana, lakini watajua kulikuwa kuna nabii katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingine wapenda, usipochukua nganga, ndugu zako watapotea. Utasema fulani mchawi anaroga watu. Nilikuinua upigane ile roho ya uchawi ukaimalize, ubadilishe huyo mtu, anze kutumikia Mungu. We baba yako ni mmoja, mama yako ni mmoja, na mmoja anageuza kuwa mchawi wa kumaliza watu. Hujui roho ya shetani imeingia, na wewe ndiye nimekuinua kupitia wewe, nikaondoa roho ya uchawi hapa. Anasema nalimuinua Daudi kupitia yeye apigana na Goliati ili Israeli wakapona. Na wewe umesimamishwa kwenu. Kwa vile siku ile utafika pale utaambia ulifanya kazi yangu vizuri sana, lakini sioni mtu wa kwenu hata mmoja. Ulihubiria watu wa nje. Na Biblia imesema, sijui ni wazungu, charity begins at home. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwenu kwanza umeokoka ama ni wewe na nyumba yako? Vile nani Joshua alisema hivi, mimi na nyumba yangu. Wapenda, usipojitahidi hata wewe, Biblia inasema kupona kwako itakuwa ni nadra. Maana ulikuwa na wokovu wa uchoyo. Haukusaidia wengine wakapate kuokoka. Pendwa, tumeanza si kuokoka peke yake. Wengine tumewasaidia mpaka sasa hivi maisha yao yakabadilika. Mpaka wengine sasa wako Ulaya wanafanya kazi. Hii na hii inakuwa hivi na hivi kwa kazi ni yetu kabisa. Fulani nini imefanyika hivi? Ndugu ameletwa hapa anauza gasi hapa, analipa sijui pesa ngapi. Nikamwambia bwana, gasi itakupeleka wapi? Hii mambo ya gasi, maisha haya. Umemaliza form 4 unakuja kuuzia watu gasi hapa. Unalipa sijui shilingi 3,000, shilingi 5,000. Kamwambia hii pana itakuwa. Toka kwa hii tuone vile tutafanya. Wapenda kubadilisha maisha ya mtu. Yote kabadilika, akasomea ujuzi wake. Sasa hii ako Ulaya anafanya kazi. Analipwa pesa za hii 100,000 na. Ndio tunaongea vinavyotendeka hapa na wewe. Wapenda, si wokovu peke yake. Unaweza saidia mtu na pesa ya chakula. Wapenda, kuna wengine mkono kamu hapa. Anasema utakapofunga na kuomba, chakula chako cha hiyo siku patia mwenye hana. Lakini unafungaga mtu wa ujumla hivyo hivyo. Yaani ni wewe, ni wewe. Ni wewe watosha. Yaani hakuna mtu unasaidia chochote. Wapenda, kuna watu nakutana hapa hapa sasa hatuna chakula hivi. Nikamwambia hamna chakula peke yake, shilingi 100 ndio mkakule chakula. Asante pastor, asante pastor, ubarikiwe. Hivyo unabarikiwa mpaka na walevi. Nasema nilikuwa naweka kwa tu kwa jaribu yenu. Wewe time zetu nafika karibu saa 5 inaelekea pale. Twende pale katika Daniel chapter 2 from verse 46 to 49. Nataka tumalize hapo saa 5 ndio turudi mtumishi ataingia wakati huo mwingine sasa. Daniel chapter 2 from verse 46.
Maandiko yanasema, ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana Akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme.
Amen. Tunaongea habari Mungu anainua watu. Mfalme anakiri, wewe Danieli, Mungu wako ni Mungu wa ukweli, maana amekufunulia kitendawili hiki, waganga na wanajimu wote walishindwa. Nawe Bwana akakujalia mambo. Tunaongea mambo sasa ya mafunuo. Mfalme aliota ndoto ikamfadhaisha na ndoto ikapotea, hakujua ni kitu gani. Lakini Danieli akaita ndugu zake akamwambia, jameni, tumuombe Mungu wa mbinguni, maana ni yeye alipatia mfalme hiyo ndoto na imepotea kwa mfalme. Wakaingia kwa magoti. Wameongea habari za kurudi kwa magoti kumtafuta Mungu wa mbinguni aliye na mambo yetu. Wakapenya, kamwambia Baba, tumekuja, umetuweka kwa ajili ya jambo hii. Huyu mfalme umemwambia nini? Posa Bwana akarudi sasa, nimemweleza mfalme hii na hii na hii na kuna hii. Akamweleza mfalme hiyo peke yake. Anasema kipawa kinakufanya unakula paka na wafalme, kinamfanya jamaa hapa akaja kuwa mtu wa tatu Danieli. Na akamwomba mfalme, na hawa ndugu zangu tulioshirikiana na wao, naomba wapatie hivyo. Jamaa akaweka kwa kuwa magovernors, wakasimamia maulaya kila mahali, kina Meshach, Shadrach na Abednego. Adui hakuchoka. Ilipofika chapter 3 tena adui akainuka, wakati sema tutengeneze sanamu. Danieli amewezaje kuingia huko? Hawa jamaa wamepatiwaje wageni Wayahudi? Wamekujaje kufaulu hapa, wanatutawala? Wapenda mahali pote umeingia, eti umefungua kanisa Kisii, umefungua kanisa Kakuma, umefungua sio kanisa sio wapi. Huyu mtu anakuja kututawala kama nani hapa? Wakaanza kutengeneza njama zao waondoe hawa jamaa. Wakatengeneza sanamu, wakamwambia mfalme, saini hapa. Hakuna mtu ataabudu Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu aliye hai. Wanataka wakomeshe nani? Si Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego. Kwani wamepewa Ulaya hiyo, wangepewa wale watu pale. Wakaweka sanamu zao. Ndiposa Mungu akavaa miili yao na akajitukuza. Tunaongea wakati Mungu amevaa mwili wako, yeye ni moto ulao, moto hawezi kukaribia. Yeye ni simba wa Yuda, simba hawezi kukukaribia. Lakini ukiwa wewe mkobero, wapenda utafuatwa, utanyongwa na mashetani mara moja. Watakufuatia kama ujifanye eti mimi Yesu hii ni Yesu wa Tongareni, sijui Jehova Wanyonyi. Wapenda utanyongwa huko mara moja. Anasema hawa jamaa Yesu alivaa miili yao, wakabadilishwa kama sio hao tena. Wakamwambia kama Mungu. Ibaje mfalme amesahau, ametafutia ndoto yake juzi. Hapa kumebadilika. Tutafute kitu cha kukosanisha watu na mfalme. Wakasema tuweke sanamu, kitu cha kukosanisha na mtumishi, kitu cha kukosanisha na wazazi wako. Kikatafutwa na kikawekwa na wakasaini na kikatiwa muhuri. Huyu mtu lazima tumtoe hapa. Na ndiposa kikawekwa. Ni Mungu alitetea Meshach, Shadrach na Abednego. Wakasema kweli. Unaona hapa wamesema kwa Danieli. Angalia hapa chapter 3 verse 28.
Maandiko yanasema Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Unaona, tulikuwa naongea habari za washindi. Wapenda wakati umeshinda mambo haya ya rohoni, wapenda mwilini utainuliwa na utakuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenda naongea huyu Mungu ukishinda hizi vitu zote za wachawi na waganga na ushirikina. Anasema Danieli alifanya mkuu wa Wakaldayo, wa waganga na wachawi, maana aliwazima. Elia Mtishbi aliitwa nabii wa moto. Hakuna mtu alikuwa anamkaribia. Wewe nani anakukaribia karibia hapa? Wajamaa walitwa washindi, wakasema hii hakuna. Wakasema aimidio. Huyo mfalme aliyesema ongezeni moto mara 7 ndiye alikuja kumuhimidi hapa huyo Mungu wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliomweka Danieli ndani ya tundu la simba na aliambia fungueni simbo, chukueni kama mkamtoe Danieli. Waliomtoa wao ndio waliwekwa, wakaishia pale.
Wapendwa, usichukie mtu. Ukiwa mtumishi wa Bwana usichukie mtu yeyote. Iwe alitoka kanisani akakimbia, akakutukana, akafanya nini, elewa ni roho chafu ilimwingia ile ya Sauli. Wakati roho Bwana ametoka, roho chafu kamwingia. Wewe mpende, ni mwanadamu. Siku ile atafika pale, yale matusi yalitamka atayakuta huko. Ulitukana ukasema hii na hii na hii. Usipigane na mtu hiti fulani amenionea, fulani sijui. Hapana, wewe angalia nafasi yako, uliitiwa nini? Gari moshi barabara yake ni reli, ndege huko, meli kwa maji, gari ni barabarani. Ndipo sasa nasema angalia nafasi yako na wito ulioitiwa. Acha tufikie pale, acha tukomee pale. Tumefika pale Daniel chapter 2. Naona saa 5 imefika, inabidi kwanza watu wakapate chai, turudi kwenye pengine saa 5:30 pale ndio tukapate kuendelea. Naona itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kufikia hapo umebarikiwa. Tumeongea the true God of heaven, Mungu wa ukweli wa mbinguni, maana kuna miungu ya duniani. Kuna miungu ya duniani na imefanya kazi na imetesa wengi. Na usikubali kufuatwa na huyo Mungu wa duniani. Na hizo roho za duniani zinazofanya kazi. Tulipata jana katika Ephesians chapter 2. Roho za dunia ambazo zinazunguka zunguka kufanya kazi, adui ya kutafuta watameza nani? Wewe hautamezwa. Usikubali kumezwa. Leo umesikia hapa Isaiah chapter 25 verse 8 alimeza mauti, magonjwa kamezwa na shida. Usikubali kumezwa na hiyo hali. Uishi yale maisha Mungu alikuwekea hapa duniani. Lakini na wewe lazima uishi maisha ya utakatifu. Usichanganye, usijaribu kufanana na hii dunia hii. Hii dunia inameza watu. Hii dunia ni king'ang'io. Anajua king'ang'io hiyo. Inameza watu. Unaona? Ni mamba. Dunia inameza watu kabisa, haitaki mambo mema. Inaweza meza kazi yako na biashara yako na mambo mengine. Karibu kiongozi. Mbarikiwe. Acha tuende kwa chai kwanza, mengine itakuja baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini mpaka pale tumepata kubarikiwa. Ni wakati tukapata kupata hicho kikombe cha chai. Hivi wacheni tukapate kumkaribisha ndugu James akapate kumshukuru Mungu kwa mahali tumefikia.
Bwana Yesu asifiwe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wakati huu Mungu. Umekuwa na sisi Mungu tangu ibada ambayo imeanzia Mungu, umetuongoza Mungu, umetumia mtumishi wako kwa ajili ya neno lako Mungu. Maana Mungu tutaishi kwa neno lako Mungu. Tunaomba Mungu ukaweze kutuonekania kwa kila jambo Mungu, neno ambalo limenenwa kwa mchana wa leo Mungu, tunaomba ukaweze kujitukuza kwa njia ya matendo Mungu, kalifuatilie na ukalitimize katika maisha yetu Mungu. Tunakushukuru.